Mmoja alienda kujenga nyumba mahali,
One person went to build a house somewhere.
kumbe mahali alipojenga
The place where he built,
ndipo rada za wachawi zinapopita. Niliwaambia nilikamata mchawi mmoja,
I once caught a witch.
akaniambia namna ambavyo anaweza kutoka kwa mfano hapa Dar es Salaam mpaka Kigoma ndani ya sekunde 2.
He told me how he can move from Dar es Salaam to Kigoma just in 2 minutes.
Swali langu lilikuwa ni unarukaje?
My question was, how do you fly?
Akaniambia nikishakaa kwenye ungo
And he told me, when I sit on that thing, it has no end.
lazima nikague njia. Anasema kuna saa tunarusha kitu cha kiroho ambacho kimwili kinaweza kikaonekana.
Sometimes we throw something on the air, spiritual. Physically, it can be seen. We throw it.
Kile kitu kikaenda kikifika mwisho,
It goes, and when it reaches the end, we know that the way is okay.
tunajua njia iko salama. Kile kitu kikienda kikaanguka njiani, lazima tutafute njia nyingine.
With that thing, when it goes and falls down, we must search for another way.
Na muuliza sasa kinaweza kuangushwa, anasema ni haya maombi ya walokole wanaoombaomba huko barabarani.
That is the prayers of the born-again Christians.
Na kamata anga, nashika anga kwa damu ya Yesu. Siku moja tukiwa kwenye maombi hapa, tumemaliza, alafu nikaenda nyumbani.
One day while we were in prayers here, we finished the prayers. Then I went home.
Na tena tulikuwa tuna maombi sijui ya siku 20 na ngapi,
And we had like 21 days prayer.
21. Wakati tunaomba, tunamaliza maombi, nimefika nyumbani asubuhi, ofisini kwangu hapo, idadi ya ndege 17 wamekuta wamekauka kama wamekaushwa na umeme.
When we were praying, when we finished the prayers, when I reached home, in my office, 17 birds were dead outside my office.
Wameanguka wote 17.
They were down, 17.
Kibinadamu unaona ndege, lakini niulize mimi nikwambie ni nini?
Physically, you see their birds. Let me ask me, what were they?
Ndege 17, 10.
17 birds.
Unajua akifa mmoja utasema bahati mbaya.
If you see one dies, you'll say maybe it's a bad luck.
Wawili bahati mbaya.
2, bad luck.
Watatu bahati mbaya.
3, bad luck.
Tuseme hata watano bahati mbaya.
5, bad luck.
Lakini wanahesabu 1, 2 mpaka 17 wamekuta wamekauka kama wamekaushwa na wamuuliza Mungu, naye anasema wachawi.
17 birds were found dried outside. When I asked God, he said, these are witches.
Walipokamatwa kwenye anga, waliporudi chini pupu wakageuka, wakafia hapo hapo na wakageuka umbo. Watu hawajui kwamba wachawi kuna saa wanageuka wanakuwa umbo. Wanaweza wakawa paka, wanaweza wakawa ndege, wanaweza wakawa nzi, wanaweza wakawa wale mijusi wanaotembeaga kule kwenye ukuta wako, una habari nao. Unaona tu amekaa pale, unasema hamna shida. Wanaweza wakawa sisimizi, unaona umezungukwa na sisimizi, una habari. Demonic forms. Sasa ashumu huyu mtu amejenga nyumba mahali ambapo kuna rada ya wachawi inapita.
Imagine that someone has built a house where the raiders of Satan pass.
Alafu usiku anaamka, Baba wa rehema, na kuita Baba na kuabudu wewe ni mwema.
And then at night he wakes up. Oh, Father of mercy, I call you Father. I worship your God.
Haleluya.
Hallelujah.
Anaomba. Wachawi wanajaribu kupita kila siku inagoma.
He prays. When they try to pass, they fail.
Kila kupita inagoma.
When they want to fly, they fail.
Wewe unafikiri wanachofanya nini? Wanasema hebu ngoja tuwekeze muda kwanza tumzime huyu jamaa.
What do they do? They want to kill your fire of prayers.
Tuwekeze muda kwanza tumzime.
They will invest their time to kill your fire, to read her, to see how it's going on.
Tumsome kwanza anaendeleaje. Akienda kanisani anasikiliza au anajisikiliza yeye mwenyewe?
When he goes to church, is he listening or listening to himself?
Kwa hiyo wanakuangalia, wanakusoma, baadaye wanasema sasa tuende tukamshughulikie.
They look at you. They read you. Then they say, let us go and deal with him.
Tumshughulikie na nini?
Let us deal with.
Wanakutumia vitu.
They send you things, diseases.
Mara magonjwa. Wanakutumia magonjwa mpaka unakuwa busy uendi kanisani tena.
They send you disease until you become busy. You do not go to church anymore.
Wanasema tukatishe kwanza asiwe na maarifa ya kiroho.
They want you not to have spiritual knowledge.
Wanakutumia kitu fulani.
They send you some things.
Baada ya muda wanahakikisha wamehakikisha umekuwa dry, huna nguvu tena.
After some time, they make sure that you become dry. You have no power.
Uombi tena, usomi neno tena.
You do not pray anymore.
Kuna watu walivyoacha kanisa ukiwauliza hawawezi kukupa, hawawezi kukuambia waliachaje achaje kanisa.
You do not read. The people who left church, they cannot tell you how they left church.
Wengine walijisikia tu kuanzia sasa.
Others felt like from now,
Ngoja niendelee na mambo yangu kwanza.
let me continue with my things first.
Nitarudigi tu.
I'll go back.
Hajajua ya kwamba ama bibi zake wameamka
He does not know either his grandmothers
ama ameshatandikwa mshale wa kichawi.
or witchcraft arrow has already dealt with him.
Haiwezekani mtu alikuwa na moto wa Roho Mtakatifu alafu anazimika.
It is impossible that someone was the fire of the Holy Spirit to die.
Unaenda tu kujenga, huna habari.
You just go and build, you have no any information.
Unahamia, huna habari.
You go there, you have no any information.
Hujui namna ya kuomba, hujui namna ya kufunga, hujui namna ya kuvunja madhabahu.
You don't know how to pray. You do not know how to fast. You don't know how to break altars.
Matokeo yake ni nini?
What happens?
Vifo vya kiroho. I've been surveying about this land of Tanzania,
Nimekuwa nikiangalia hii nchi ya Tanzania,
about raising and falling of men of God.
kuinuka na kuanguka kwa watumishi wa Mungu.
I have more than 16 foundings
Nina matokeo 16
Leo nimekupa moja wapo, si ndio?
Today I gave you one.
Umeona hilo moja nilokupa. This among of the founding.
I told you one. Hiyo ni moja.
Now I can add another founding, another founding.
Ninaweza nikakueleza matokeo mengine katika East Africa yote.
In all of East Africa, the peak we have it here in the land.
Yaani ule ukuu kabisa tu tunayo hapa kwenye nchi yetu.
Kile kilele, sehemu ya juu ya miungu
Kilele kipo hapa Tanzania. The highest place of the gods is in Tanzania.
ipo katika nchi. Unajua hapa ndio tuna bahari, si ndio?
This is where we have the sea.
Hapa tuna maziwa, si ndio?
We have the rivers.
Kwa hiyo mtumishi anayenyanyuka lazima ajue kushughulikia mahali pa juu
Any man that raises must know how to deal with the highest places
na lazima ajue kushughulikia mahali pa chini.
and must know how to deal with the deep places.
Naongelea watumishi wanaonyanyuka wenye true integrity, true gospel for our Lord Jesus Christ.
I speak with the minister that are true ministers of God.
People with a genuine intention, watu wenye nia ya kweli ya kupeleka watu mbinguni. Mimi siongelei acrobatics.
People with a true,
Mimi mwenyewe nikiamua kuwa muhuni kesho sinakuwa bilionea tu.
if I decide to become a hooligan,
Mnajaa mpaka kule mahali kila mahali. Watanzania wadanganye, waambie uongo.
Tanzanians, lie to them.
Waekee kisima cha kuogelea hapa, watajaa kila mahali.
Put them a well here to swim. They will come.
Biblia inasema ole wao watu hao waambia waonaji msione.
The Bible says, alas, those who tell their people not to see.
Waombeao manabii msitoe unabii wa mambo ya haki.
They tell the prophets not to prophesy the righteous things.
Tuambieni maneno laini.
Tell us soft things.
That's Tanzania now.
Those are the Tanzanians.
Roho ya ujinga tunayo hadi kanisani, tumeama nayo shuleni.
The spirit of ignorance in the church.
Kama ambavyo hatukutaka kusoma shule ndivyo ambavyo hatutaki neno madhabahu.
Just like we did not want school,
Wawaambiao manabii
that they tell the prophets,
msitoe unabii wa maneno ya haki.
you should not prophesy righteous words.
Yaani tudanganyeni, danganyeni.
Deceive us, deceive us.
Lakini pia tuambieni maneno laini.
But also, tell us soft words.
Utatoboa, utatoboa, utoboi. Sema natoboa. Mwaka huu unajenga, unajenga jengi. We sio mchezo mchezo. We mtu wa juu, sema wa juu. Kukaa juu ni kanuni.
Staying high is a principle.
Anasema tuhubirieni maneno laini, laini,
Preach to us soft words.
laini, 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 laini.
Soft words. Soft words.
Leta wokovu laini, laini.
Salvation that is soft.
Vaa unavyotaka.
Dress the way you like.
Yesu anaangalia moyo. Anaangalia nini?
Jesus looks at the heart.
Sema moyo.
Moyo.
Haya, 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 haya. Haleluya. Anasema ole wao,
He says, alas,
waambieni maneno laini.
tell them soft words.
Alafu mwisho hubirini maneno yadanganyayo.
Preach to them deceiving words.
Danganyeni.
Deceive them.
Tudanganyeni.
Deceive them.
Tudanganyeni. Watanzania wanapenda kudanganywa.
Tanzanians like to be deceived.
Ukipita ukinywa maji ya mfuniko huu,
When you drink water of this bottle,
maisha yako kesho wewe ni milionea.
you are going to be a billionaire.
Haya, chukua hela zote ulizonazo, lete hapa haraka, njoo jimalize.
Take all the money that you have, bring them here. Joe, finish yourself.
Mimi silaumu kwa sababu gani? Tulikimbia shule
We ran away from school.
na tukafikiri na Ukristo ni mahali pa kujificha.
And we thought that Christianity is a place to hide.
Hiki nacho ni chuo kikuu zaidi ya chuo kikuu cha Dar es Salaam.
This is also a university more than the University of Dar es Salaam.
Christianity is a school. That's why go and make them my disciple.
Ukristo ni shule. Na ndio maana akasema nendeni ukawafanye wanafunzi.
My disciple. Let them learn.
Wanafunzi waache wajifunze.
Ndio maana kuna saa nafundisha hapa mpaka kichwa chako kinawaka moto.
No, sometimes I teach until your head will.
Hujui ukaanzie kufanya kipi. Ndio kazi niliyopewa hiyo. Nikimaliza ibada hapa,
When I finish service here,
uone jinsi hujui.
you see how you don't know.
Nikimaliza ibada hapa, useme hivi naanzia sasa hii.
When I finish service here, you say, now where am I going to start?
Kila ibada ukiingia unaona una matatizo mengi ya kuyashughulikia.
Every service you see, you have a lot of problems.
Kila fundisho utakaloliachia hapa linakuonyesha inabidi umtafute Mungu.
Every teaching I release here, it shows you you need to search for God.
Anasema wahubirieni maneno laini, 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 laini.
He says, preach to them soft words. Soft words.
Watu wanasema watu wa sasa wanahitaji maneno laini.
People of today need soft words.
Wadanganyeni.
Deceive them.
Wadanganyeni.
Deceive.